Naenda sasa kusema uwizi unaofanyika na serikali za Africa ama serikali zingine, lakini sio zote. Najua kuna serikali nzuri za Mungu na kuna serikali zingine za shetani, kwa hiyo ni tofauti. Kwa hiyo msinisikilize vibaya se ninaongea zote, hapana. Yaani niko nasema nani zimoja zimoja, ndio nani. Wacha niseme hivi, kuna mfano, kuna serikali moja ambayo iko neighborhood na nani na Tanzania. Siwezi iongea hiyo nani, siwezi iongea hiyo nchi kwa jina. Nadhani watu wanaifahamu bila mimi kuongea, na serikali ya hiyo nchi nadhani wanaifahamu bila mimi kuongea jina. Siwezi ongea jina. Ndiyo serikali ya nchi hiyo uwagi nafunga watu ambao hawasemi limoya na serikali, na uwaga inakamata zamba ambazo watu ambao hawasemi limoya na serikali hawajazifanya, uwaga inaziwatuisha yeko na kuwafunga na wengine na kuwaua. Serikali hiyo uwaga inaua watu ambao hawasemi limoja nayo, ama watu ambao yani watu wengine ambao wanasema ubaya wa hiyo serikali na kuwaua waua. Na wagi na wakamata, ikisha wakamata inadanganya serikali za Ulaya ama serikali zingine kwamba hatuna waraia wenu, na wakati waraia wao wako nao muhiyo nchi. Lakini serikali za nje ama serikali za huyo raia zikimfuatilia, zikisema wacha tuje kumtafuta sasa, msipokubali tutakuja tutawakomesha. Serikali hiyo nchi hiyo wagi inapita inaogopa, inapita inakubali, ndio mtu wenu tuko pamoja naye, tuko naye, mambo kama hayo. Ndio kitu kingine, serikali hiyo uwaga inawakunywa damu wake ambayo inatuma kwenda nchi zingine za neighborhood country ama kwenda kwa nchi za Ulaya ama nchi zingine kwenda kutafuta watu ambao hawasemi limoja nao na kuwaua. Na kuwaua. Nadhani hiyo serikali mimi bila kuiongea mmeshaitambua. Kitu kingine tena, serikali hiyo uwaga, wacha niseme example, kama mimi ni mtu ambaye haongei moya na serikali hiyo, na uwaga mimi mfano naongea ubaya wa hiyo serikali, si mna nani mfano, si mnaona sasa FB page yangu ama si mnaona nani FB yangu, wakunywa damu wake sasa wa hiyo serikali watapita wana nani, wanakamata picha zangu na kuopen page kwenye jina langu na kukamata picha zangu na kuziweka kwenye page ile. Baadaye wataanza kuwatumia nyinyi friend request ama marafiki zangu ama watu wengine ambao tulikuwa tuna communicate nao, nyinyi mtazani ni mimi huyo ambaye ametuma hiyo request, kumbe sio mimi, kumbe sio page yangu, ama kumbe sio FB yangu, kumbe ni hiyo serikali ya kunywa damu njoo inataka iliitengeneza njoo kwa majina yangu na nini, njoo inataka iwaulize, iwapeleleze, iwaulize mambo ambayo waga mnaongea na mimi, ama mambo ambayo labda waga tunaongea ongea na kuwauliza details zenu za information na zingine details ili ijue yayo yote. Na waga wa kunywa damu wa hiyo serikali wakifungua FB page ama FB ya mtu wakiuzi nani kwa picha yake, uwaga wanajifanya saa vile yule mtu anavyojifanya, ili ujue kwamba huyu kumbe ni yule rafiki yako unayemjua, ama ni yule mtu mnayemjua ambaye hasemi moya na serikali ya hiyo nchi, kumbe sio yeye, kumbe ni hao wa kunywa damu. Huo nao ni wizi, wizi wa namna hivyo nao upo. Kwa hiyo itabidi muwe makini sana. Sasa ukitaka kukamata watu wa namna hivyo, ili umuone mtu kama huyo mtu ni mkweli, ongea naye, kubali ongea naye kwenye video call, muombe ukaongea naye kwenye video call. Akikukatalia kuongea kwenye video call ili umuone kama ni yeye.
Basi jua huyo hiyo ni akaunti ya wakunywa damu ama ya wawizi ambao wamefungua kwa ajili ya yule mtu mnayemfahamu, mnayemjua yule mtu wenu ama yule mtu ambaye hasemi moya naye. Ndiyo. Kwa hiyo msio mnaona nani picha ya mtu fulani kwenye FB mkizani kuwa ni yule mtu. Saa zingine anaweza kawa sio yeye, anaweza kawa labda ni hizo serikali za nani za hao wakunywa damu ambao wanaiga hiyo nani, wanataka hiyo mambo ambayo nimeongea kwenye nani video. Ndiyo. Kwa hiyo kuweni makini. Kitu kingine, ukiona rafiki yako, labda ukiona kuna mtu amefungua FB page kwenye jina la rafiki yako unayemfahamu au mtu yeyote unayemfahamu, pita unaita nani rafiki yako ubimwambie. Ukishabimwambia ili ajulishe na wao marafiki zake, ili wawe makini na hiyo page yenye wamefungua kwa kutumia majina yake na kuweka picha yake, kusudi wawe makini wasije wakaibiwa pesa yao, ama serikali hiyo ya wakunywa damu isije ikawapeleza nani siri zenu zenye mlikuwa mnaongea na yule jamaa, ama mambo mengine, mambo kama hayo, ama details zenu na vingine, ama mnakoishi, mambo kama hayo. Kwa hiyo kuweni makini sana. Ndiyo. Mnanisikiliza? Mnanisikiliza wanangu? Kwa hiyo kuweni makini sana. Hiyo ni wizi, ni wizi wa pili ambao nimesema sasa, na ubaya wa pili niliousema. Ubaya mwingine, mtu anaweza akanani, kuna watu hao wanga wana open nani Facebook kwa mtu, baadaye ukiwakatalia sasa wanapita wanakukasirikia na kukuiga. Kuna wengine waga wanajiita se wao ni wa bishop, wa pasteri, na wakati sio wa pasteri, ni wa mwizi tu. Na kuna wengine waga ni wa nani, wanajiita wa bishop, maprofeti nini, kusudi wawaibe pesa zenu. Kwa hiyo kuweni makini sana. Wataweza kukuinvite weye ukizani kwamba wewe ni wao watu ni watumishi wa Mungu, ama huyu mtu ni mtumishi wa Mungu kiukweli, na wewe ukasema sasa uende kwenye nchi ukahubiri nini, kumbe ukaenda wakakuuia huko. Hivyo navyo waga vinatendeka. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wa kiukweli nawaonya sana, kuweni makini. Ndiyo. Kitu kingine, kuna waamuzi hao wengine, kuna waamuzi wengine waga wanadanganya danganya wasichana ama wakina mama se wawatafutie kazi sijui nchi za Uarabu, nchi zingine, asi watakuwa wanapewa pesa mingi kusudi wawadanganye waende kuwauzisha nchi za Uarabu, mwende mkatesekee huko wakawaue hivyo hivyo. Kwa hiyo wamama wa mama wa mama wa mama wa mama ama wa baba wa Mungu, wa binti wa binti, msipokuwa makini nyinyi na waonea huruma. Sawa, asanteni sana. Evangelist Helen, African Queen of Peace.